Basi sasa pale walichokifanya, walinishika mikono wakanifunga pingu. Walivyonishika mikono kunifunga pingu, wananipeleka kwenye chumba cha adhabu. Simu nilikuwa nayo bado mkononi. Kwa hiyo nilishindwa kutafuta ndugu yangu au rafiki. Nilichofanya nimetuma voice ya status, nikawa nimeforward ile voice ya status nalia. Unaona, kwa sababu mimi nataka nifahamu haki yangu na mimi naumwa, nahitaji kuondoka. Basi walinichukua pale moja kwa moja wakaenda wakanipeleka kwenye chumba cha mateso kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 4 za usiku. Hiyo ni sehemu ambayo ina mikojo, ina wadudu, lakini nililala na baada ya yani muda ambao nilifika, kwanza nilishikwa na usingizi. Baadaye nakuja kustuka, nikawa tu yani sijielewi, ila nilikuwa nalia sana na mara kwa sababu mimi najua Kiarabu. Nalia, maaskari wanakuja wananiuliza kwa nini umewekwa hapa? Nawaambia nimewekwa hapa kwa sababu nadai haki yangu. Na hapo ukumbuke Dazari, mimi mle ndani leba sikukosewa na watu wote.